Wasafi Festival behind the scenes all access.
Backstage, lakini kwenye behind the scene Wasafi Festival tuko na msanii Janjaro ametoka kuperform muda sio mrefu. Yeah. Janjaro, yakwaje?
Poa kabisa baba.
Uko fresh mzee wangu?
Poa sana.
A Town ni nyumbani kabisa. Umeperform leo kwenye Wasafi Festival. Umejisikiaje kwanza?
Amejisikia poa, Arusha ni nyumbani.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa jukwaani. Ameniita pale kiheshima. Kwa hiyo alipo baba, mimi nipo, ndio maana tulisema msikize baba.
Kabisa. Ni mara chache sana watu tunamuona Janjaro kwenye mashow. Yaani ni show chache sana. Ila leo tumemwona A Town. Ni kwa sababu ya heshima ya nyumbani au ni vipi?
Kwanza tunashukuru Wasafi Festival kuileta hapa. Sidhani kama mwaka jana au miaka iliyopita ilikuwa inakuja, lakini imeanza kuja, ni kitu kizuri. Watu wa Arusha pia wanapenda burudani na wanaenjoy, so shout out sana kwa Wasafi. Ni kitu kikubwa.
Watu wa A Town nimeona wana vibe sana. Hasa ukiingia wewe wanakubalika sana sana. Unahisi kwa nini wakisema icon ya Arusha lazima utamtaja Janjaro? Hiyo ndio sababu inafanya ukipanda kwenye stage chips zinakuwa nyingi sana.
Wazee wote wa huu mji, au sio bana? Wazee wote wa huu mji tukianzia zama za kale mpaka za sasa, alikuwa na umiliki huu mkoa na anao umiliki huu mkoa ni Joh Makini, lakini Joh Makini amenikabidhi mikoba pia. Kwa hiyo tuko vizuri na huu mkoa.
Wewe unataka kusema kwamba umekabidhiwa mikoba?
Bendera ya Arusha iko salama kwenye bega langu na wazee wangu wanaelewa hilo na wanaliamini. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana.
Yeah. Lakini pia father, nimeona Madee huwa analalamika sana, ngoma unazo nyingi store lakini hautoi mzee.
Watarajie mawe. Sasa hivi mawe yanakuja back to back, back to back, back to back.
Back to back au vipi?
Watu wataenjoy sana, yeah.
Wasafi Festival behind the scenes all access.